Lakini kwingineko, mtazamaji, ni kwamba serikali itatenga fedha za kukamilisha uchunguzi wa msimbojeni na mazishi ya miili iliyopatikana kwenye msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, ambaye ameitetea serikali dhidi ya madai ya kujikokota katika utoaji wa ripoti ya uchunguzi wa maafa hayo, alisema fedha hizo zitafanikisha kukamilishwa kwa hatua za mwisho za uchunguzi huo ambao umekuwa ukiendelea tangu mwezi Machi mwaka 2023.
Miaka miwili tangu serikali ilipoanzisha uchunguzi kuhusiana na miili iliyogunduliwa katika msitu wa Shakahola, uchunguzi huo ungali kukamilika kutokana na ugumu wa kulinganisha msimbojeni au DNA na jamaa za waliowapoteza wapendwa wao. Miili hiyo bado haijatolewa kwa jamaa zao kutokana na kizungumkuti cha msimbojeni. Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesema shughuli ya utambuzi wa miili hiyo itakamilika hivi karibuni mara tu serikali itakapotenga fedha za kufadhili uchunguzi huo.
Based on my briefing I've received here, I really think that there is need for a one-off budget that takes care of both collection of information, of samples, but most importantly in terms of final leg in terms of investigation, but also what to do with the people who are unable to come forward. We are unable to get DNA samples. What do we do with the site? Can we make it a memorial site for remembrance of these victims of, unfortunately, religious extremism and radicalization?
Wakati akiwa katika ziara ya uhamasishaji kuhusu usalama katika kaunti ya Kilifi, Murkomen alikanusha madai kwamba serikali ilikuwa inajikokota kukamilisha shughuli hiyo.
This is regrettable and this is an indictment on the part of government, as a whole. It is something that should not happen in a country that has so many security apparatus. Either whether somebody received intelligence information from the ground and maybe never acted on it, or we must own up as a government that this is a failure on our part.
Huku hayo yakijiri, Murkomen amewaonya maafisa wa serikali dhidi ya kuhusika katika unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Kilifi. Murkomen amedai kwamba kundi la maafisa wa idara ya ardhi katika kaunti hiyo kwa ushirikiano na maafisa wa utawala katika serikali ya kitaifa, maafisa wa mahakama na maafisa wa polisi wanahusika katika sakata ya unyakuzi wa ardhi, huku wakiwanyima wenyeji ardhi na badala yake kuwakabidhi matajiri.
After here, I will be seeking for consultation with the Chief Justice because part of the problems here is sometimes our judicial officers compound the problem when it comes to land issues by either issuing conflicting court orders or sometimes issuing, for example, an order on adverse possession.
John Jacob Kuria, Darubini.